Baada ya muda mfupi, msemaji wa Ikulu Gerson Msigwa kutoa taarifa kuwa ndege yetu iliyokuwa inazuiliwa huko Canada imeondoka Montreal, Canada kuja Tanzania, Dar es Salaam. Tundu Antipas Lisu kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya muda huo mfupi, na yeye alirespondi kwa kuandika katika ukurasa huo wa Instagram akiwa huko nchini Ubelgiji ambako anapatiwa matibabu baada ya kujeruhiwa kwa risasi. Tundu Lisu anaandika nasema, nimeona taarifa ya msemaji wa Ikulu Gerson Msigwa kwamba bombardier yetu iliyokuwa imezuiliwa Canada inakuja. Kufuatia taarifa hiyo, baadhi ya watu wamedai mitandaoni kwamba kuletwa kwa ndege hiyo ni pigo na aibu kwa mawakala wa mabwanyenye waliosababisha ndege yetu kushikiliwa Canada. Mimi nauliza, hivi mawakala wa mabwanyenye waliosababisha ndege yetu ikamatwe Canada ni akina nani hasa? Here are some basic facts. 1. Mwaka 2003 kampuni ya Sterling Construction and Engineering Limited ilivunjiwa mkataba wake wa ujenzi wa barabara ya Bagamoyo. Mkataba huo ulivunjwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na waziri wake alikuwa John Pombe Magufuli. 2. Baada ya kuvunjwa kwa mkataba wa Sterling Construction and Engineering Limited, iliishitaki serikali ya Tanzania kwenye mahakama ya usuluhishi ya International Chamber of Commerce London. Tunaambiwa baadhi ya hearings au zote zilifanyikia Dar es Salaam. 3. Mwezi Disemba 2009 na baadaye Juni 2010, Arbitral Tribunal ya ICC ilitoa uamuzi kwamba serikali ya Tanzania ilivunja mkataba wa Sterling Construction and Engineering Limited bila uhalali wowote na kuamuru serikali kuilipa Sterling Construction and Engineering Limited takribani dola za Kimarekani milioni 25 na riba ya 8% kwa mwaka kuanzia tarehe ya hukumu hadi tarehe ya malipo ya mwisho. 4. Kwa sababu tunazostahili kuambiwa na serikali ya Magufuli, deni la Sterling Construction and Engineering Limited halikulipwa kwa miaka 7 hadi Sterling Construction and Engineering Limited walipoenda kwenye Supreme Court of Quebec, Canada na kupata amri ya mahakama kuikamata bombardier ya Magufuli. 5. Baada ya kusikia bombardier imekamatwa, waziri wa mambo ya nje Dr. Augustine Mahiga na balozi wetu Canada Jack Zoka walitumwa kwenda Toronto kufanya mazungumzo na Sterling Construction and Engineering Limited juu ya namna ya kujinasua na balaa hili. Waziri Mahiga na balozi Zoka waliiomba Sterling Construction and Engineering Limited isitoe habari za bombardier kukamatwa hadharani. 6. Tarehe 18 Agosti 2017, baada ya kupata nyaraka mbalimbali zinazohusu kukamatwa kwa bombardier ya Magufuli, nilitoa taarifa za kukamatwa kwa ndege hiyo kwa waandishi wa habari Courtyard Hotel Dar es Salaam. 7. Kesho yake tarehe 19 Agosti, kaimu msemaji wa serikali Zamaradi Kawawa alithibitisha kukamatwa kwa bombardier ya Magufuli na kutulaumu sisi wapinzani kuwa ndio tuliosababisha ndege yetu ikamatwe Canada. 8. Licha ya serikali kukiri ukweli wa maneno yangu, tarehe 20 Agosti nilikamatwa na askari polisi walioniambia hawajui kosa langu ila wanatekeleza maagizo kutoka juu. Nililazwa mahabusu Central Police Station hadi kesho yake nilipopelekwa kwa mkemia mkuu ili kupimwa mkojo. Nilipokataa kupimwa mkojo, nilirudishwa mahabusu hadi kesho yake tarehe 22 Agosti nilipoachiliwa huru bila kupelekwa mahakamani. 9. Alfajiri ya tarehe 26 Agosti 2017, ofisi za kampuni ya mawakili ya Ima Advocates ya Dar es Salaam zilishambuliwa kwa mabomu na watu wasiojulikana. Miaka ya nyuma Ima Advocates iliwahi kuwa mawakili wa Sterling Construction and Engineering Limited. Hadi leo hakuna mtu aliyetuhumiwa au kukamatwa na kushtakiwa kwa kuhusika na shambulio hilo la kigaidi, na hadi sasa jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote ya uchunguzi wa shambulio hilo. 10. Tarehe 7 Septemba 2017, siku 11 baada ya shambulio la bomu dhidi ya Ima Advocates, ikawa zamu yangu kushambuliwa kwa risasi za submachine guns na watu wasiojulikana. Nilijeruhiwa vibaya sana, lakini Mungu ni mwema, sikufa. Hadi ninapoandika maneno haya, hakuna mtu hata mmoja aliyetuhumiwa au kukamatwa na kushtakiwa kwa kuhusika na shambulio hilo la kigaidi dhidi yangu. Na hadi sasa jeshi la polisi halijanihoji mimi wala dereva wangu kuhusiana na shambulio hilo na wala halijatoa taarifa yoyote ya uchunguzi wa shambulio hilo. 11. Kwa kipindi chote tangu Magufuli alipovunja mkataba mwaka 2003 hadi tarehe 18 Agosti 2017, nilipozungumzia hadharani suala la kukamatwa kwa bombardier ya Canada, kwanza chini ya Kikwete na baadaye chini ya Magufuli, haikuwahi kuwaambia Watanzania kwamba tunadaiwa mabilioni na Sterling Construction and Engineering Limited kwa sababu ya kuvunja mkataba na baadaye kushindwa kesi. 12. Msemaji wa Ikulu Gerson Msigwa na kabla yake msemaji wa serikali Abasi hawajasema hadi sasa ni kwa nini bombardier yetu ilikuwa imezuiliwa Canada. Hawajasema kama ni kweli au la kwamba ndege yetu ilikuwa imezuiliwa kwa sababu ya Magufuli kuvunja mkataba kimakosa wakati akiwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. 13. Nitafurahi kusikia taarifa za kuachiliwa kwa ndege yetu. Nitafurahi zaidi tukiambiwa bombardier hiyo imeachiliwa kwa masharti gani, kwa vile tulikuwa tunadaiwa karibu dola za Kimarekani milioni 40 zilizotokana na Magufuli kuvunja mkataba na serikali kushindwa kesi na Sterling Construction and Engineering Limited. Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kuwahoji hawa watoa taarifa za kuachiliwa kwa bombardier ya Magufuli. Nitafurahi kama wapiga vigelegele wa Magufuli wataonyesha sehemu yoyote isiyokuwa na kweli. Nitafurahi kama wapiga vigelegele wa Magufuli wataonyesha sehemu yoyote isiyokuwa ya kweli katika maelezo haya. Na watakieni Pasaka njema. Hayo ndiyo aliyoyaandika Tundu Lisu baada ya kutolewa kwa taarifa kuwa bombardier zilizokuwa zinashikiliwa huko Canada tayari imeachiliwa na sasa inaondoka Canada kuja Tanzania, Dar es Salaam. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka habari mpya. Asante sana.